Huu ulikuwa msikiti wake. Hapa alikuwa na rafiki yake kipenzi mwenzake sana, Sharif Junaid. Kwa hivyo mimi binafsi huwa napata nafasi ya kuja kusali katika msikiti huu. Jambo kubwa ambalo Sheikh hapa ameshalisema, Sharifu hapa ameshalisema, ni juu ya sisi kama watoto wake angalau kujaribu kuyafanya yale aliyokuwa anayatekeleza yeye mzee. Ni makubwa, ni mengi na hatuyawezi, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie japo kwa kidogo na sisi tuyaendeleze. Ni kweli alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na masharifu na mashehe. Alikuwa ni mtu ambaye karibu misikiti yote anakwenda kusali. Alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na watu. Alhamdulillah, tunashukuru. Tunashukuru sana kwa faraja tunaoipata tunapoona wenzetu wanajumuika katika kuendelea kumwombea dua.
Hili ni jambo kubwa na muhimu sana. Na alipofariki zimefanya khitma nyingi, na baraza likaamrisha misikiti yote ya mikoa, ya wilaya, ya kata, kila mahali wafanye hivyo, hata wale ambao walikuwa washafanya. Na hali kama hiyo yaendelea, na kwa niaba ya Mufti niseme isikome, iendelee kumwombea mpenzi wetu huyo aliondoka na leo ni katika msikiti wetu mtukufu wa tangu wa kale, msikiti wa Kitumbini. Kwa hiyo ni sharafu kubwa sana kwa mimi kutumwa kumwakilisha Mheshimiwa Mufti katika kikao kama hiki.
Tunamshukuru sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mkusanyiko kama huu. Mwenyezi Mungu azipeke thawabu zote ampelekee shekhe, kwa sababu ni haki apekewe, ni haki apelekewe zitu kama hizi, kwa sababu alichuma na kichuma lazima na sisi tumpelekee. Mzee wetu alikuwa ana akhlaqi kubwa sana, akhlaqi adhima, tabia njema alikuwa nayo, pamoja na uraisi mpaka uraisini, lakini alikuwa ni mtu akhlaqi kubwa sana, na alikuwa mnyenyekevu sana, hakujiona wala hakuifanya kibri, bali alikuwa yeye ni bashasha tu, kila ukimwona anachekacheka tu, kimguso alikuwa na mwisho wake alikipenda sana mashekhe na ashraf na ahli baiti Rasulillah, alikipenda sana mashekhe, alikuwa ndio kitu chake kikubwa sana, na kizazi cha Mtume, ahli baiti Rasulillah. Mimi nakumbuka ami yangu Sharif Hussein Badawi huko Mambrui ni mgonjwa, basi alifunga safari yeye, wakati huo ni mzima kidogo, kafunga safari katoka Dar es Salaam akaenda mpaka Mambrui Kenya kwenda kumwangalia Sharif Hussein. Angalia mahaba yake, almar'u ma'a man ahabba, kama alisema Mtume Muhammad, mtu ni pamoja na ampendaye.
Wamefanya mengi